A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine tena aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kukumbushana iliyokuwa ya kheri, tukaweza kuyashika na mabaya tukayaacha. Ya Rabbi atujalie Mwenyezi Mungu. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, nafsi yako ni ya aina gani? Au nafsi ya aina gani ulionayo? Maana nafsi ni kitu muhimu sana. Tutasema kwa nini twaizungumza nafsi? Mwenyezi Mungu kaitaja nafsi sana kwenye Qur'ani, na mwisho pia anatuambia kuwa siku ambayo haitutufalia kitu isipokuwa mwenye kurudi na kalbi yake salim, nafsi yake salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hivyo ni nafsi ndio inayorudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kitu kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala sana katuonyesha, katueleza, katuambia kwenye Qur'ani. Surati Shams anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na nafsi na aliyeiumba, na pia tafsiri nyingine wanasema na nafsi na yule mwenye nafsi alivyoifanyia. Na Mwenyezi Mungu tena pia akaifundisha na kuifahamisha mazuri na mabaya nafsi hii. Basi amefuzu aliyeisafisha, aliyeitukuza nafsi hiyo na kuichunga na kuilea vizuri, lakini akaanguka na akawa kwenye hasara yule aliyeiharibu, akaifanyia mabaya na kuiachia Iblisi akaichezea. Mara nyingi mtu husema nafsi yangu inataka, nafsi yangu inapenda. Lakini je, ikiwa ni mabaya unayoyapenda au ni haramu au ni laana au ni bid'a, vipi itakuwa? Kwa hivyo hii nafsi ni nafsi ya aina gani tulionayo? Hili ni suala kila mmoja ajiulize mwenyewe, maana anaijua nafsi yake. Ni suala muhimu sana. Nafsi yangu ni nafsi ya aina gani? Au iko wapi? Natizama nini? Napenda nini? Dini yote imesimama juu ya vipi nafsi zetu zipo na vipi tunazilea na kuzisafisha. Ni nafsi inayomfanya huyu mja kuwa hai ikiwa ataitumia vizuri na kuwa binadamu na mwenye kuheshimika. Lakini akifanya anavyopenda, basi ujue ni balaa leo duniani na kesho. Tutakwenda ulizwa kwa kila kubwa na dogo. Ibadati zote zimefungamana na hiyo nafsi. Vipi unazifanya? Kuonyesha watu, kusifiwa, kutaka ukubwa na umaarufu, yote hiyo ni wewe ndio unaijua. Kwa hivyo nafsi imegaika sehemu tatu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazitaja aina tatu za nafsi. Ya kwanza, nafsi amara bisu, nafsi inayotuamrisha mabaya, na sote hii nafsi tunayo, yenye kutuamrisha mabaya na saa ingine na kuamrisha mazuri. Maana adui mkubwa wa mwanadamu ni nafsi yake. Sheitani ni adui yetu, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan. Lakini nafsi mara nyingine inatuchezea, maana fi Ramadhani mashaitani yamefungiwa. Na kwa nini watu wanafanya mabaya? Ni nafsi. Yale uliyokuwa umeyazoea kuyafanya ndio yale utayafanya. Haujali ni Ramadhani wala sio Ramadhani. Utastahi watu na kuogopa watu, au ni mbali au ni karibu, au ni mjini kwako au ni kwa watu. Kwa hivyo nafsi lawama, nafsi amara bisu, ni nafsi sote tunayo, inatuamrisha mabaya tufanye, na we binadamu ukakubali ukafanya. Kwa hivyo hii nafsi ikisha kufanya mabaya tena ikajuta, ikalia, ikasikitika, ikalalamika, kwa nini nimekwenda, kwa nini nimefanya, kwa nini nimemsikiliza. Ya ama akailaumu nafsi yake, au akalaumu watu, au akalaumu dunia, au akalaumu chochote kile mradi. Hii sasa ikageuka kwa ile nafsi ya pili, nafsi lawama, yenye kujilaumu, yenye kulaumu watu. Mara nyingine unajilaumu kwa kukosa kufanya kheri, hiyo ni uzuri. Umelala usingizi ukakupitia, haukusali qiyam na wewe umezoea, haukuweza kufunga zile sunna ambazo umezizoea kwa sababu unaumwa au kwa dhurufu fulani, ukajilaumu ukasikitika. Hiyo ni kujilaumu kwa vizuri. Nafsi lawama analaumu nafsi yake kwa kukosa mazuri kuyafanya. Kunatolewa sadaka lakini wewe hauna, basi ukasikitika ukajilaumu, kwa nini mimi sina na tamani. Lakini kuna saa nyingine unajilaumu kwa kukosa mabaya pia dhambi. Subhanallah, wanakuja watu wanakusifia, jana mdundo ulikuwa huko, tumeenjoy, tumekesha mpaka asubuhi, umekosa. Sasa na wewe ni mpenda hayo mambo, ukajilaumu, ningejua wallah ningekuja tu hivyo hivyo. Hii ni hasara. Au kwa kukosa kufanya mabaya yoyote yale, basi ukawa utajilaumu. Nafsi lawama imefungamana na ile nafsi amara bisu, ikikufundisha mabaya na ukayafanya kisha ukalaumu. Hizi nafsi ziko pamoja. Nafsi hizi imekuamrisha nafsi yako kufanya mabaya, iwe ni wewe ni watu, lakini ukajilaumu kwa nini ulifanya, ukajuta, ukayaacha, ukatubu. Mlango wa tauba uko wazi, ndugu wapenzi. Basi hii nafsi hugeuka ikawa ni ile nafsi ya tatu, an-nafsi almutmainna, nafsi iliyotua, nafsi iliyokuwa na raha, nafsi iliyokuwa inafanya mazuri na kupenda mazuri kwa nafsi yake yeye huyo mtu na kuwapendea watu. Manake mazuri huwezi kuyafanya peke yako, na hata mabaya huwezi kuyafanya peke yako. Basi an-nafsi almutmainna ni nafsi inayomkumbuka Allah saa yote na kukumbuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa yeye mwenye kukimbilia khairat, mwenye kufanya mengi mazuri, na atakosa, maana ni binadamu, si malaika. Anapokosa anainuka na kutubu na kuendelea kufanya mazuri na kulia kwa dhambi zake, kuomba toba kwa Mola wake. Hii nafsi almutmainna tukiwa nayo mengi tutayapata kwa Allah. Unapata raha ambayo ni saada, unapata utulivu na mengi zaidi. Kwa hivyo inatakiwa tuzisafishe nafsi zetu saa yote na tuzicheki. Tazkiyat nafs ni kusafisha nafsi kwa yale mabaya tuliyoyafanya zamani, na sasa tunapoanguka pia kwenye mushkila mwingine, tukasimama na tukajisafisha. Tuzisafishe nafsi kuliko tunavyosafisha mazingira mengine au miili yetu au nguo au chochote. Kuizaki nafsi au tazkiyati nafs ni kama kutoa zaka ya mali. Tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tutoe mali yetu, tuyatolee zaka yakifikia kiwango maalum, na kila kitu kina zaka yake, kwa sababu tunasafisha ile mali na inapanda daraja na inakuwa na baraka, na wewe unaondoka kwenye lawama. Wasiotoa zaka na wao imewafikia kuwa watoe zaka wakakataa, basi ni balaa kesho akhera. Kwa hivyo nafsi pia ukiizeki ni kuisafisha na kuipandisha daraja. Lazima saa yote tujicheke, ndugu wapenzi. Haiwezi kuwa wewe ufanye mabaya useme mi bado, mi halafu. Nafsi ina chakula chake, kama vile tunavyokula chakula cha kujenga mwili wetu, na tunakula sana. Asubuhi tunakula, mchana tunakula, jioni tunakula, usiku tunakula, na wala hatushibi, maana tumbo linadai saa yote. Kwa hivyo na nafsi ina chakula chake ambayo ni ilmu. Kwanza tutafute ili tufanye ya sawa. Tukishakupata hiyo ilmu, akili itafanya kazi vizuri, we mwenyewe utatembea vizuri, utafanya yale yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na we utaridhika na utapata mapenzi yake. We leo huwezi kula chakula kimeoza, kibovu, kimeharibika, kinanuka, wala huwezi kuchanga chakula kizuri na kibaya ukasema hichi nitakichanga kisha nile. Unajiogopea mwili wako. Basi mbona nafsi tunaichanga tu mambo mabaya na mazuri, dhambi na halali na haramu zote pamoja? Kwa hivyo chakula cha nafsi ni kukaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri. Bila ya ilmu vipi utafuata amri? Vipi utajua? Kwa hivyo tutafute ilmu iliyokuwa ya sawa ya kutuelekeza wapi tunakwenda. Sote tunajua tutaondoka, wala tulivyonavyo hatuvichukui. Vinavyotuhangaisha tukahangaika, tukapigana, tukagombana kwa sababu ya mali na vinginevyo, ni mapambo ya dunia hayo. Lakini kuisafisha nafsi na kufanya kheri ni kheri zetu, tutaondoka nazo. Hatumwachii mtu hata kitu kidogo, wala machafu wala mazuri hatuyaachi, tutayabeba. Kwa hivyo bora tuelekee upande aliyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hadha sirati, hii njia yangu, fattabi'uha wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate njia za sheitani zitakupoteza. Kwa hivyo ikiwa tumesimama kwenye sirat, vipi tena tunavuta machafu pia? Haiwezekani, tutaanguka. Kama tunavyokula chakula kizuri tukafurahi tukapata nguvu mwili, basi na nafsi inataka kusafishwa. Yama si hivyo inaingia madoa ya dhambi mpaka nafsi inaziba, inakuwa nyeusi, halafu haingii chochote, na we unaona okay tu basi, kwani nini hii dhambi ndogo? Usifikirie dhambi udogo wake, fikiria umemkosea nani? Umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana aliyotukataza yote ni madhara kwetu na balaa, na aliyotuhimiza tuyafanye ni kheri kwetu na furaha. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa atafute ilmu. Usiseme mi sijui, mi sikufundishwa. Talabul ilmu faridha la kulli muslim wa muslima. Tuitafute ilmu hususan ya dini yetu, tuelewe dini ya dunia, dini ambayo ilmu ya dunia tunaitafuta tutaiacha hapa hapa. Wangapi wameondoka, mashahada yao wameacha, mapesa yao wameacha na kila kitu. Hakuna aliondoka hata na uzi wala kitambara. Kwa hivyo tutafute ilmu ya sawa, na tukiipata pia tuwape na wenzetu, tuwafundishe, tuwaambie. Haiwi ilmu uiweke ndani ya kifua chako wala akili yako, haitakuwa ilmu. Kwa hivyo ndugu wapenzi, hii nafsi imefungamana na amali zetu. Ukiswali ujue unaswali sala ambayo ikuzuie machafu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tukifunga tufunge siyam ambayo jaza yake katuwekea Allah ni pepo, na mengi mengine yote tuyafanye kwa vizuri. Dunia ni safari, ndugu wapenzi, hatuko hapa kukaa, hatujafika bado, madhali hatujaondoka, tuko njiani tunakwenda, na tutaona mengi, tutapitia mengi mazuri na mabaya.
Kwa hivyo mabaya jiepushe nayo, yakimbie, kama vile unavyokimbia ukimwona mdudu mbaya anakuja kukuuma au jambazi anakuja kukudhuru. Kwa hivyo tuyakimbie mabaya tutakayoyaona, na wabaya tunaowaona pia tuwakimbie, na tuwaombee Mwenyezi Mungu awahidi, ili na sisi tupumzike. La si hivyo safari itakuwa ni nzito na tutabeba mizigo ambayo hatutofurahi nayo kesho tukienda. Wewe unatembea njiani, ikiwa utashughulika kutazama tu dunia na mambo yake, utapoteza wakati wako, na wakati ni umri. Ukipoteza dakika hairudi wala hauipati tena, imeshakwenda. Kwa hivyo kila dakika ina thamani kubwa sana kwetu sisi binadamu. Tusiipoteze kwa mambo ya kipuuzi. Ikiwa huko tohara, huwezi kusali, huwezi kusoma Qur'ani, lakini kuna adhkar, kuna wema. Mwenyezi Mungu anasema toeni katika nilivyowapa, wa anfiqu mimma razaqnakum. Sio tu mali, mapenzi yetu, nguvu zetu, rehma zetu, msaada wetu, yote haya ni katika mambo mazuri yanayosafisha nafsi kila ukiyafanya kwa wenzako. Lakini tukifanyiana ubaya na ubaya saa yote, na nafsi inachoka, inajaa maradhi, na maradhi hayo haupati dawa hospitali yakiingia ndani ya nafsi yako. Dawa yake itabidi urudi kwenye Qur'ani, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, washifa lima fi sudur, akaisifu Qur'ani ni dawa kwa maradhi yaliyoko ndani ya nyoyo. Ndani ya nyoyo zetu kuna maradhi ya hasad na uchoyo na riaa na mengi tunayoyajua ya ushirikina. Kwa hivyo lazima tufahamu maradhi haya yakiingia yanauziba moyo, moyo unakufa na mwenye moyo anakwenda mbio na dunia, lakini hajijui. Anashtukia tu malakil maut amekuja kumsimamia mbele ya uso na hawezi kumfukuza, anamwambia nimetumwa amana. Kwa hivyo vipi? Lazima tujiweke tayari kwa kila dakika, istidad kwa siku ya kuondoka, yaumur rahil. Na katika kufanya istidad tuwe tulifanya mengi mazuri na tukayahifadhi. Maanake mara nyingine nafsi inakutuma mambo mengi mazuri unayafanya, lakini unayaharibu mwenyewe kwa kujisifu, kwa kujionyesha, kwa kusimanga watu, kwa kudharau watu. Uislamu ni tabia, na tabia njema haiji kwa mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamtaingia peponi kwa amali zenu nyingi, lakini kwa rehma za Allah na khuluq alazim, na tabia njema. Tabia njema inasafisha nafsi, unapata kanaa, unatosheka kwa kile ulichonacho, wala hupapatiki, hubabaiki, wala hutamani cha mtu kabisa. Ulichonacho unajua ndio kiasi chako, ukipewa chengine hakitakuwa sawa, utachoka. Utajiri si alama ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, maana Firaun angekuwa kipenzi chake. La, utajiri ni utajiri wa nafsi. Nafsi itosheke, ikubali, iwe radhi na ifuate amri zote, sio kuchagua nusu wafanya nusu ufanye, nusu wataka nusu hutaki. La, katika maneno ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kuchagua hata kimoja, tukasema hichi hatukitaki na hichi tutakifanya, au baadaye na halafu. Hatuna halafu, halafu yote ni ya Allah. Kwa dakika pumzi yetu inakwenda, si tufanye mazuri ili tupate mwisho mwema wakati wa kuondoka uko kwenye mambo ya kheri, japokuwa ni maneno unazungumza, lakini ya kheri. Kwa hivyo nafsi inataka kulelewa kuliko mtoto. Nafsi inataka kuchungwa. Nafsi haitaki kupewa watu wabaya wakaiharibu, halafu ukawalaumu. Usimwachie mtu kuichezea nafsi yako, wala ibilisi wala binadamu. Asikutume na wewe ukasikiza kwa kila analokutuma na kila anakokuelekeza ukasema namridhia.
Tizama unalolifanya kumfanyia mtu linayo ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata awe ni mume wako, ni mke wako, ni mzee wako, ni mtoto wako, ni rafiki. Lazima ridha ya Allah ije kwanza, maana kuna mengi ambayo tunaweza kuwafanyia watu na tukasahau kuwa Allah anaghadhibika. Si tukasema fulani atakasirika, si hoja akikasirika yeye, it's okay, lakini Allah akiwa radhi basi khalas, kila kitu kitakuwa sawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusafishe nafsi zetu na tutoe kwenye kila mabaya ya Rabbi ambayo tunayafanya, tuliyafanya zamani, atusameh, na ambayo tutafanya sasa pia atukinge, atuhidi ya Rabbi, na tusameh ya Rabbil Alamina, asituchukue ya Rabbi ila yuko radhi na sisi. Katika kuisafisha nafsi huwa umeelewa kuwa Allah yuko na wewe popote ulipo, haudanganyiki ukasema hawakujua, hawakuniona. Inatakiwa kila mara mtu awe anaicheki nafsi, hata kama yuko mbali, yuko peke yake, maana unajua kuwa Allah yuko na wewe, Al-Basir, As-Sami, Ar-Raqib, na mwingi wa mapenzi, mwingi wa rehma Allah. Ingekuwa atatuadhibu kwa dhambi moja tuliyoifanya dakika hiyo hiyo, basi kusingelibaki chochote kwenye hii ardhi, ingekuwa ardhi zamani ishakwenda zake, lakini rehma zake ni nyingi sana Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaletwa ili kutujulisha na kutufundisha vipi tabia njema na vipi kusafisha nafsi. Qur'ani tunaisoma, tunaisomesha, lakini mpaka tuifanyie kazi ndo nafsi itasafika na kutulia na uweze kufanya mazuri kwa nafsi yako na nafsi za wenzako. Kila nafsi inaamka asubuhi, ama inajitokomeza au inajiunua daraja kwa amali njema. Sasa kila mmoja ajiulize, nafsi yangu ni nafsi ya aina gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amefananisha amali zetu na tijara na business, lakini ajili ya akhira, sio business ya dunia. Tunalofanya lolote jema linatungojea wenyewe huko huko. Yoyote hapa duniani akifanya business hupenda afuzu, basi mbona tunaharibu amali zetu kwa kupenda mabaya? Tunaiharibu tijara ma Allah. Unatumikia mambo mabaya zaidi kuliko mazuri. Usipoilea nafsi na kuisafisha, sheitani yuko tayari kuichezea, na hata binadamu wengine pia wako tayari kuitokomeza nafsi yako, na mwisho itakuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kidoti cheusi kikiingia, ambayo ni dhambi, zitaingia dhambi nyingi na moyo wote utafunga, nafsi yote itakuwa haiko hai tena, na mwenyewe anakwenda mbio. Binadamu iharibu nafsi yake kwa mikono yake mwenyewe kwa kupenda dunia zaidi kuliko akhira. Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atusafishe na atujalie wenye kujisafisha na sisi ya Rabbi. Yasitushughulishe mashakili ya dunia na mbio za dunia na kutafuta mali ya dunia, lakini tutafute yale tutakayoweza kuyafanya yatujengee akhira yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.